Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Media bana. Msanii Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi ameendelea kukaza, yani ameendelea kuvimba, ameendelea kuweka msimamo. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu, natakiwa ufahamu kabisa kwamba moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudea na mameneja takribani watatu, ambapo kuna Sallam SK, kuna Mkubwa Fella, kuna Babu Tale. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiplay sana part kwa Diamond Platnumz ni kati ya Sallam SK pamoja na Tale. Mkubwa Fella amekuwa akidili na watu wengine, lakini sasa tunamwongelea huyu Sallam. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu, natakiwa ufahamu kabisa kwamba Sallam SK ni moja kati ya mameneja ambao wana connection kubwa nje ya nchi na amekuwa akitafuta connection za collab tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikifanyika WCB Wasafi. Na siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya meneja huyo ambaye anafahamika kama Sallam SK ambaye pia ni CEO wa Dizzim Online TV na Dizzim Online Media kwa ujumla. Sasa moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walitegemea kwamba Rayvanny Vanny Boy ataweza kufanya kitu juu ya birthday ya meneja wake ambaye ni Sallam SK, lakini mpaka this time around Rayvanny hajaweza kumpost Sallam wala kumuishi happy birthday. Let us wait and see tu ni kitu gani ambacho kita happen kati ya Sallam na Rayvanny.